Wanasema mlango mmoja unapofunga basi huenda ndo nafasi ya milango mingine mingi kufunguka. Haji Sunday Manara ala uteuzi mzito kutoka huko serikalini. Karibu sana mwanafamilia wa Mseto Media na asante kwa kutuchagua sisi kuendelea kukulisha habari na taarifa zote pale tu zinapotokea. Kikubwa zaidi ambacho ninapaswa kukukumbusha ni uhakikisha umebonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu zote kuhusu siasa, jamii, burudani, lakini pia michezo. Mwaka 2026 umekuwa mwaka wa baraka na mafanikio kwa Haji Manara. Wengi wanasema huyu jamaa sasa hivi ni mtu mwenye pesa na ataendelea kuwa na pesa nyingi sana kama hali hii ambayo inamfungukia sasa hivi ndiyo itaendelea kwa hivyo. Wengine wanasema Mwenyezi Mungu ameamua kumkunjulia moyo na kummiminia mariziki. Kama tunakumbuka mwaka 2026 Haji Manara alianza kwa kuwa diwani wa Kariakoo, ambapo sasa hivi ni diwani pale Kariakoo, lakini baadaye baadaye kidogo aliweza kuteuliwa na Diamond Platnumz na kuwa mtangazaji wa kipindi cha Jana na Leo cha Wasafi FM. Na kama tunavyojua Haji Manara ni mtu mzito, kwa hiyo mshahara wake hauwezi kuwa mdogo, lakini baadaye tukaona amechukuliwa na sasa hivi anaigiza katika movie ya Kombolela inayoonyeshwa na Azam TV. Tamthilia hii inalipwa na Azam TV pia mkwanja mrefu. Sasa kitu kikubwa zaidi kutoka serikalini ni kwamba Haji Manara ameteuliwa kwenye serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kupitia kwa waziri mwenye dhamana ya michezo Paul Christian Makonda kwa msemaji wa timu zote za taifa. Hapa tunamaanisha timu kubwa ya Taifa Star, lakini pia timu ya taifa wanawake na timu za under 17. Jamaa ameteuliwa kuwa msemaji wa timu zote, ambapo taarifa inasema waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Paul Makonda amemteua Haji Manara kuwa msemaji wa timu zote za taifa za Tanzania. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye viwanja vya Bunge jijini Dodoma Mei 28, 2026, Waziri Makonda amesema Haji atafanya kazi chini ya Baraza la Michezo la Taifa BMT na atazisemea timu zote za taifa za mpira wa miguu. Tumsikilize hapa kwanza Paul Christian Makonda alafu turudi.
Nimemteua Haji Sunday Manara kuwa msemaji wa timu zote za taifa na atafanya kazi chini ya BMT. Haji Manara atakuwa na kazi ya kubrandi timu zetu za taifa. Atakuwa na kazi ya kuonyesha vipaji tulivyo navyo. Atakuwa na kazi ya kupeleka ujumbe juu ya taaluma hii na kipaji tulichonacho kama taifa ili kuchochea hamasa na kuwafanya vijana wawe proud na nchi yao na wawe proud na vipaji walivyokuwa navyo. Nafahamu ya kwamba wako vijana wengi wanajua kucheza kutoka Mtwara, kutoka Mwanza, kutoka Arusha, kutoka Mbeya, kutoka Songea, kutoka hapa Dodoma, kutoka katika maeneo yote. Lakini wakiangalia wanaona ukubwa wa mpira uko mahala pengine, hawauoni kwenye timu yao ya taifa. Kwa Haji Manara atafanya kazi chini ya BMT kwa kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba timu zetu za taifa zinasemewa. Nimewapa mfano leo hii under 17 Serengeti Boys wanacheza na Egypt na itarushwa leo saa 1, lakini Watanzania wanajua. Unafahamu ya kwamba Tanzanite Queen wamequalify kwenda World Cup, Tanzania inajua. Unafahamu ya kwamba timu yetu ya Taifa Star sasa hivi iko kwenye mazoezi na mwalimu ameshasuka kikosi, Watanzania wanajua. Sasa kazi ya Haji Manara itakuwa ni kuwajulisha Watanzania juu ya mwenendo wa timu za taifa, juu ya mafanikio ya timu za taifa, ili uwekezaji huu unaofanywa na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan upate nguvu ya kuongeza hamasa kwa vijana wengi, ili mwisho wa siku tutimize ndoto ya kwenda kucheza World Cup 2040 kama ambavyo rais wetu ametuelekeza.
Yes, mtazamaji wa Mseto Media, hiyo ndo fursa nyingine mpya ambapo Haji Manara ameipata, na kama tunavyojua hapo atakuwa analipwa mshahara mrefu kutokana na kwamba anaisemea timu ya taifa ambayo timu ya Taifa Stars, lakini pia ataisemea timu ya taifa wanawake na atasemea timu za under 17. Kwa hiyo ana kazi kama ya kusemea timu nne hivi, just imagine. Lakini alitoka kuwa msemaji wa Simba timu moja ama msemaji wa Yanga timu moja, ambapo kote huko aliondolewa, lakini Mwenyezi Mungu amemtunuku tena fursa nyingine ya kusemea timu nne sasa, na ni za taifa chini ya Baraza la Sanaa. So lazima awe anapata mshahara mrefu, lakini vile vile anapata pesa kutoka Azam TV kwenye tamthilia Kombolela. Kama unavyojua Azam wana jambo dogo, lakini vile vile sasa hivi anapata pesa kutoka Wasafi FM kwenye kipindi cha Jana na Leo, na kama tunavyojua Diamond wanaajiri watu maarufu na kuwalipa mshahara mrefu, lakini tusahau Haji Manara ni diwani wa Kariakoo, so anapata pesa kutoka serikalini, mshahara wa udiwani, marupurupu na vinginevyo. So hivi ni fursa ama nafasi ambazo Haji Manara ameweza kuwa nazo hivi sasa, ambapo wengi wanasema baada ya jamaa kuacha kuonyesha mahusiano yake mtandaoni, sasa fursa za kifedha zinakuwa zinamwangukia zaidi. Baada ya Haji Manara kuteuliwa kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliposti picha akiwa amevaa kanzu kama anashukuru na kuandika alhamdulillah. Shukrani sana Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Paul Makonda kwa kuwa na imani na mimi kiasi cha kuamua kuniteua kwa msemaji wa timu zote za Tanzania. Nawashukuru sana serikali yangu. Hii ni kubwa sana kwangu na nitajitahidi kadri nitakavyoweza na kwa kutumia kila kipawa nilichojaliwa kuifanyia kazi hii kwa weledi mkubwa na heshima ya taifa langu. Watanzania wenzangu, twendeni tukauishe hamasa ya timu zetu za taifa. Twendeni tukaweke maslahi ya nchi na uzalendo wa hili taifa. Hayo aliandika Haji Manara, ambapo wengi wamesema wanasubiria kuona mbwembwe atakazokuwa anaingia nazo kuisemea Taifa Stars kama alivyokuwa anatingisha kule Simba, lakini pia kule Yanga. Pia zaidi sisi Mseto Media tunampa hongera sana, tunamwambia big up Haji Manara, endelea kulisongesha na endelea kufika mbali zaidi. Na wewe kama una lolote la kumwambia, just drop your comment hapa chini, umwambie ama kumpa pongezi yote Haji Manara. Hapa ni Mseto Media, baki na siku taarifa zaidi, kikubwa zaidi akishabonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele. Libo Grandson ilikuwa nyuma mic yako hapa.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.
Sikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.
Noma, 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 noma.
Je, unahisi kuna sauti ndani yako ambayo dunia inapaswa kuisikia? Umewahi kuota kuwa mtangazaji mkubwa lakini hujui uanzie wapi? Je, watu wako wa karibu wanakuambia una kipaji na sauti ya utangazaji? Basi muda ndio huu. Mseto Tech Group Limited inatoa fursa kwa vijana watano wenye kipaji cha utangazaji kujiunga nasi. Sifa za mwombaji: awe na umri wa miaka 18 hadi 30, awe na smartphone, awe na confidence ya kuongea mbele ya mic na kamera, awe mbunifu, yaani mwenye uwezo wa kutafuta habari na kucreate vipindi ama content, awe na uwezo wa kutangaza vipindi tofauti tofauti, angalau zaidi ya viwili, awe tayari kujifunza na kukua kwenye media, awe active, mwenye nidhamu ya muda, awe na uwezo wa kufanya kazi kwa ushirikiano, yani teamwork, juhudi na shauku, awe na uwezo wa kufanya voice over, makala na content za YouTube. Hatuangalii umeanzia wapi, tunaangalia unakwenda wapi. Kwetu sisi kipaji ni muhimu kuliko cheti. Jinsi ya kuomba: tuma maombi yako yakijumuisha jina kamili, mahali ulipo, picha yako pamoja na sample ya kazi demo kupitia WhatsApp 0690189271. Twende tukaitimize ndoto yako.